The Story Book.
More than 6 million years ago, we took that first step Homo sapiens.
Frontier of human evolution is really To separate.
Those that couldn't from the apes died out.
Charles Darwin ndiye mwanadamu wa kwanza kuja na dhana ya kwamba binadamu atakuwa ametokana na nasaba ya pamoja na viumbe vingine ama wanyama wengine wa kale walioko duniani. Lakini kwa bahati nzuri ama mbaya, hakuwahi kupata ushahidi wowote ule, hasa wa masalia ya mifupa ya viumbe vya kale inayotia ushahidi ya kwamba binadamu ana nasaba ama asili ya pamoja kutokana na viumbe wengine. Ila rafiki yake wa karibu Thomas Henry Huxley, huyu bwana miaka zaidi ya 150 iliyopita, yeye ndiye akawa wa kwanza kusema ya kwamba mwanadamu asili yake ametokana na sokwe, ama yuko babu mmoja ambaye huyo wanamuita last common ancestor ama the missing link, kwa maana mpaka leo bado hawajamfahamu, ya kwamba yeye ndiye aliyeanzisha kizazi cha sokwe na kizazi cha wanadamu. Lakini tangia hapo, hii dhana iliyoletwa na Thomas Henry Huxley ikafanya wanasayansi waingie kazini na kufanya tafiti zilizo nyingi. Miongoni mwa tafiti hizo zikafanikiwa kupata mafuvu ya masalia ya kale ya wanadamu, mafuvu zaidi ya 6,000, na katika mafuvu hayo yote yanatia ushahidi na dalili na kuwafurahisha wanasayansi wakiamini ya kwamba siku moja ya hivi karibuni watafanikiwa kuthibitisha ya kwamba mwanadamu ametokana na sokwe ama ana asili ya pamoja na sokwe. Yuko babu mmoja ambaye huyo ndiye aliyeanzisha kizazi cha sokwe na kizazi cha wanadamu. Lakini utafiti huo si mwepesi kupata matokeo yake. Pamoja na yote hayo yanayowafanya wajipe moyo, leo tutaendeleza ile sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ya asili ya mwanadamu. Je, ni kweli mwanadamu ametokana na sokwe? Tutazichimba kwa kina tafiti za wanasayansi zinasema nini kuhusiana na hilo, na je, mpaka sasa wamefikia wapi? Safari yao ni ya mafanikio ama wanajifariji?
The Story Book.
Novemba 30 mwaka 1974, wanaakiolojia wa Kimarekani waliweka kambi huko Hadar, kaskazini mwa nchi ya Ethiopia. Huko walilenga kutafuta masalia ya kale zaidi ya binadamu. Wanaakiolojia hao walijua kuwa mafuvu yaliyogunduliwa na Leakey yalikuwa na miaka milioni 1.800 iliyopita, na hata wale Homo erectus waligundulika kuwa waliishi miaka milioni 2 iliyopita. Wao sasa hawa wa Marekani wakapima miamba ya eneo hilo la Hadar huko Ethiopia na wakagundua ni miamba iliyokuwa na umri wa zaidi ya miaka milioni 3 iliyopita. Na sasa wao wakadhamiria kutafuta masalia ya binadamu au sokwe watu waliopata kuishi duniani miaka milioni 3 iliyopita, ili wao ndio wawe wamegundua kiumbe wa kale zaidi wa asili ya mwanadamu. Wanaakiolojia hao Johansen na Tom Gray, siku moja katika matembezi yao walipita mahali na Johan macho yake yakadaka bahati toka ardhini. Akaona kitu ambacho alipokichunguza wakagundua ni mfupa wa mkono na masalia ya fuvu la kichwa. Vilikuwa ni takriban vipande 50 vya masalia ya mifupa, na vilipochimbwa na kupangwa vyema vilitengeneza skeleton ya mwili wa binadamu iliyokuwa imepungua mifupa michache tu. Kumbuka, huko awali watu walikuwa wakipata vipande tu vya fuvu la kichwa. Mungu anawapendelea Wamarekani, au labda wana juhudi za kuwamba ngoma kwa nguvu zaidi. Ugunduzi wao ukapelekea historia kubadilika. Fuvu la binadamu wa kwanza halitokei tena Tanzania. Kwa wakati huo, tafiti zikasema kule Ethiopia miaka milioni 3.2 iliyopita waliishi Australopithecus afarensis, na hili fuvu lililopatikana huko lilikuwa ni la jamii ya sokwe watu.
Kiumbe wa fuvu hilo amepachikwa jina la Lucy, na fuvu hilo likawa la kale zaidi kuliko lililogundulika Olduvai Gorge, Tanzania. Kama bado shuleni watoto mnawafundisha fuvu la binadamu wa kwanza lilipatikana Olduvai Gorge, hapo fanyeni namna. Basi na kwa ushahidi alionao binadamu mpaka sasa, huyu sokwe mtu Lucy kwa mwonekano alikuwa ni sokwe kabisa, ila kwa matendo ndiye sokwe wa kwanza kubeba tabia za binadamu. Mfano, ndiye sokwe wa kwanza kusimama na kutembea kwa miguu miwili. Na katika mabadiliko ya sokwe kwenda kwenye ubinadamu, inasemwa kuwa hatua ya kwanza muhimu ni kusimama na kutembea kwa miguu miwili. Lucy alikula matunda na kuishi katika miti. Alikuwa na urefu wa futi 3.6 na alikuwa na uzito wa kilo 31. Bado mwanadamu hajafanikiwa kuupata ukweli wa mwisho, ukweli utakaokubalika na kila mwanasayansi na mwanahistoria, ukweli juu ya kiumbe wanayedai kuwa ndio chimbuko la kizazi chetu na kizazi cha sokwe. Na kadri tafiti zinavyoendelea, ndiyo yanazidi kukosolewa au kuboreshwa yale yaliyogundulika awali. Mfano, kati ya wanadamu wawili hupaswa kuwa na tofauti takriban 8 wanapopimwa DNA, ila wale Neanderthals wa Ujerumani walipopimwa DNA zao kutaka kujua kama wako katika chimbuko la kizazi cha binadamu, tofauti katika DNA ilionyesha mara 32 mbali na kizazi cha wanadamu. Kwa ushahidi huu, Neanderthals tunawafuta katika historia ya human evolution. Ufasaha ni kwamba hiki kilikuwa ni kizazi cha watu wa aina yake, tofauti kabisa na kizazi chetu sisi binadamu wa kawaida. Na pia ni kujuze tu, binadamu wamewahi kuwako vizazi vya aina mbalimbali, takriban 8 za binadamu waliokuwa na tofauti muonekano wao na sisi, na hawakuwa sokwe wala wanyama wengine, ila walikuwa ni jamii ya wanadamu ambao wako tofauti kabisa na sisi tuonekanavyo. Na takriban vizazi 8 kati ya hivyo vilivyowahi kuwako hivi sasa haviko tena juu ya uso wa dunia. Neanderthals wanatajwa kama miongoni mwa jamii za ajabu za binadamu ambazo ziliwahi kupata kutokea na hivi sasa haziko tena duniani, lakini si jamii ya watu ambao walitokana na sokwe. Na pia ni kujuze Charles Darwin, yule Mwingereza aliyekuwa akisifiwa ya kwamba ndiye aliyeleta dhana ya kuwa binadamu ana nasaba na wanyama fulani wa kale. Wala Darwin hakuwa shujaa sana, kwa maana mwaka 1953 kule London, kwa mara ya kwanza kabisa uvumbuzi wake ulifanyiwa vipimo vya kisayansi ili kuthibitisha ufasaha wake. Kwa bahati mbaya, kumbe Charles Darwin aliudanganya ulimwengu. Yalipochunguzwa yale meno katika fuvu aliloligundua, ikathibitika kuwa alimuua sokwe wa kawaida, kisha akayachonga-chonga meno yake ili yaonekane kama ya sokwe aliyekuwa akibadilika kuelekea kwenye ubinadamu.
The Story Book.
Nikupe nadharia ya mwisho juu ya asili ya mwanadamu, nadharia inayosemwa kuwa labda nayo ina mashiko miongoni mwa hizi nadharia za kihistoria na kisayansi juu ya asili ya mwanadamu. Liko kundi la wanasayansi ambalo linazungumza na kuwataja viumbe proconsuls kuwa hawa ndio jamii ya sokwe iliyoanzisha kizazi cha binadamu. Nadharia hii inadai kuwa asili ya mwanadamu imeanzia miaka milioni 20 iliyopita. Kipindi hiko kulikuwa na sokwe waliokuwa wakiishi katika misitu ya Afrika. Sokwe hao kitaalamu wamepewa jina la proconsuls. Sokwe hao chakula chao kilikuwa ni matunda na majani. Proconsuls walikuwako wa jamii mbalimbali na walitofautiana maumbo na ukubwa wa miili yao. Inasimuliwa sokwe proconsuls walitembea kwa miguu minne, huku mikono yao ya mbele wakiifungua na kutembea kwa viganja vyao, tofauti na sokwe wa sasa ambao hutembea kwa vidole vya mikono yao.
huku wakiwa wamekunja konzi. Masalia machache ya hawa sokwe wa kale proconsuls yaliokotwa mashariki mwa bara la Afrika. Kwa namna mafuvu ya sokwe hao yalivyoonekana, yalionyesha walikuwa na ubongo mdogo, na pia kwa mfumo wa meno yao uliashiria hawakuwa wanyama hatari wa kushambulia kwa kurarua. Yaani, unapomtazama mwanadamu meno yake yanaonyesha ni kiumbe anayekula katika namna ya stara, lakini unapomtazama mbwa meno yake yalivyochongoka, unagundua ni mnyama anayekula kwa kushambulia kwa kurarua. Kwa hivyo sokwe hawa proconsuls walikuwa na meno yenye kuashiria ni walaji ambao walikuwa si wa kushambulia. Lakini miaka milioni 10 iliyopita, kuzidi kwa baridi duniani kuliathiri ustawi wa miti na hivyo ikawafanya sokwe proconsuls washindwe kuendelea kutembea kwa kuruka toka mti mmoja mpaka mti mwingine. Kutokana na mabadiliko hayo ya hali ya hewa, kizazi cha proconsuls kikaathirika na kubadilika polepole na kuzaliwa kwa jamii mpya ya sokwe ambao kitaalamu wanaitwa Ardipithecus, ambao hawa sasa wakalazimika kuanza kutembea kwa miguu miwili, kwa maana mazingira ya miti mingi yaliyowaruhusu kurukaruka na kudanda juu ya miti yalipotea. Sasa wakalazimika kutembea kwa umbali mrefu, na kwa namna hiyo mazingira yakawalazimisha kusimama wima na kutembea kwa miguu miwili. Mafuvu ya sokwe hawa jamii ya Ardipithecus yalionyesha nyayo za miguu yao hazikuwa kama binadamu wa sasa, bali zilifanania na sokwe, zikiwa na vidole virefu kama vya mikono, lakini wakaanza kutumia miguu yao kutembea kwa miguu miwili, japo kwa namna ya anatomy yao ilivyo, mwendo wao ulikuwa wa mikogo tofauti na tutembeavyo sasa. Japo misitu ilipungua miti kwa wakati huo, lakini bado hawa Ardipithecus walipenda kutumia miti kama makazi yao na chanzo cha mlo wao. Wanasayansi wanasema kwa muonekano hawa Ardipithecus ndio sokwe ambao walikuwa nusu sokwe na nusu wanadamu, yaani ndio kizazi cha sokwe ambacho kilianza kuingiwa au kuwa na sifa za binadamu. Mabadiliko ya mazingira yakaendelea. Miaka milioni 4 iliyopita, Afrika ikawa na upungufu mkubwa wa misitu na eneo kubwa la ardhi kukakumbwa na uoto wa savana, uoto wa nyasi nyingi, yaani miti michache na nyasi eneo kubwa. Sasa sokwe wakazaa jamii mpya iliyoitwa Australopithecus. Hawa walikuwapo duniani miaka milioni 3.9 iliyopita mpaka miaka milioni 2.5 iliyopita, na hawa sasa Australopithecus wakawa na sifa za karibu zaidi na binadamu, na hata mwendo wao sasa wakawa wakitembea kwa ufanano zaidi na binadamu. Hawa wakawa na makundi, tuseme jamii au ukoo au makabila, makundi walioyatumia zaidi kwa mshikamano kupambana na hatari yoyote ile, hasa wanyama wengine. Lakini zaidi sokwe hawa jamii ya Australopithecus wakawa na akili za udadisi, yaani wakawa na uchu wa kutaka kujua mambo. Mafuvu yao na sura zao yalikuwa bado na mfanano wa sokwe, lakini tofauti na wale sokwe wa awali, hawa sasa wakawa na ubongo mkubwa zaidi, lakini pia wakawa na meno yaliyopungua ukubwa na kupangika vyema mfano wa meno ya binadamu wa sasa. Na hawa Australopithecus, sokwe wa Afrika Mashariki, wanatajwa kuwa ndio jamii ya kwanza ya sokwe kubadilika na kuwa wanadamu. Hiyo ilikuwa ni miaka milioni 2.5 iliyopita. Sasa kizazi cha sokwe kilibadilika na kuzaa jamii mpya iliyoitwa Homo habilis. Hawa Homo habilis inasemwa na sayansi kuwa ndio kizazi cha kwanza cha binadamu, na hawa ndio wakawa wa kwanza kutengeneza zana za mawe miongoni mwa jamii za watu wa kale tokea Afrika. Wakatengeneza silaha za mawe walizozitumia kuulia wanyama kwa ajili ya mlo, pia wakazitumia kujilinda na wanyama maadui, na pia wakatumia zana hizo za mawe kuchanja kuni. Na sasa sokwe hawa ubongo wao ukakaribia kabisa kulingana na ubongo wa binadamu, ukiwa na saizi ya gramu 600 mpaka 700. Na hata sura zao zikaanza kuwa ndogo na zikabadilika kuacha mfanano wa sokwe. Halafu sasa takriban Miaka milioni 1.5 iliyopita, sokwe wakabadilika zaidi kuwa binadamu na ikazaliwa jamii iliyoitwa Homo ergaster. Hawa sasa wakaishi kwa kuwinda kwa mikuki na zana zao za mawe. Hawa sayansi inawatambua kama jamii ya awali ya binadamu na walikuwa ni wawindaji. Uko ushahidi wa masalia ya mifupa ya wanyama wa kale ambayo yamekutwa yakiwa kando ya zana za mawe zilizotumiwa na binadamu hawa wa awali. Binadamu hawa wa awali walikuwa na ubongo nusu ya saizi ya ubongo wa binadamu wa sasa, lakini pia japo walifanania na sisi, lakini taya zao bado zilikuwa kubwa na zenye uimara kama wa sokwe. Urefu wao ukawa ni kama binadamu wa sasa tu, na miili yao ikawa sawa sawa na ya kwetu, isipokuwa mafuvu ya vichwa vyao. Miaka 800,000 mpaka miaka 200,000 iliyopita, binadamu kizazi cha awali kilichotokana na sokwe kikazidi kubadilika, na sasa jamii ya binadamu hao wa kale wakaitwa Homo heidelbergensis. Hawa wakataka sasa kuto kuishi miongoni tu mwa wanyama, bali wakataka kuutawala ulimwengu, japo haikuwa rahisi. Homo heidelbergensis hawa ndio wakawa kizazi cha kwanza kilichotokana na sokwe kuwa na ubongo sawasawa na ubongo wa binadamu. Na hawa ndio wakawa wa kwanza kujenga nyumba za kuishi, na pia wakawa wa kwanza kuwazika wenzao walipofariki, na hata pia ndio jamii ya awali ya binadamu iliyoanza kubuni sanaa zake.
The Story Book.
Mei 18 mwaka 2017, katika ukurasa wa tovuti ya BBC ilichapishwa makala iliyopewa jina We have still not found the missing link between us and apes, yaani kwa tafsiri nyepesi, bado hatujampata babu aliye mwanzilishi wa kizazi chetu na kizazi cha sokwe ambacho kilianza kuingiwa au kuwa na sifa za binadamu. Katika makala hii iliyoandaliwa na Colin Barras, anasema kuwa mwanasayansi mmoja wa kale Thomas Henry Huxley inaaminika ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusema kuwa binadamu tuna nasaba na sokwe wa kale katika kitabu chake cha mwaka 1863 kilichoitwa Evidence as to Man's Place in Nature. Huxley anasema kwa hakika kabisa, kwa ushahidi wa sayansi ya anatomic, binadamu wana ufanano mkubwa na gorila na chimpanzee. Tunaposema anatomics ama anatomy, tunamaanisha ni tawi la sayansi linalohusiana na maumbile ya viumbe. Basi mwanasayansi Huxley anasema kuwa na kwa ufanano wa kianatomic aliyokuwa nao mwanadamu na chimpanzee au gorila, anaamini kuwa aidha gorila au chimpanzee ni sister species wa binadamu, yaani ni kizazi ndugu cha wanadamu. Gorila au chimpanzee, mmojawapo kati ya hawa ana asili moja na mwanadamu. Nadharia hii ya Huxley ilifuatwa na kuwashawishi wanasayansi wengi wa karne ya 19 na wanasayansi wa mwanzoni mwa karne ya 20. Paleoanthropologist Tim White, yaani mtaalamu wa masuala ya masalia ya binadamu tokea chuo kikuu cha California, anasema kuwa wanasayansi wa kizazi kilichofuata baada ya Darwin waliwatafsiri hawa sokwe tunaowaona sasa kuwa ndio eti chimbuko la binadamu. Hii ikafanya zitengenezwe nadharia mbalimbali kuhusu huyo sokwe aliyeanzisha kizazi cha binadamu. Alifananiaje na alikuwa na sifa zipi? Wakadai kuwa missing link alikuwa ni sokwe wa umbo kubwa. Tunaposema missing link tunamaanisha ndiye huyo sokwe ambaye tukimuona au kumgundua hatimaye tutasema kweli huyu ana kila ushahidi ya kwamba ndiye katokana na sokwe na kuanzisha kizazi cha binadamu, ambaye bado hajajulikana huyu, na ndio maana wanamuita missing link. Basi wanasema huyo missing link alikuwa ni sokwe wa umbo kubwa mwenye mikono mirefu na alikuwa akitembea kwenye matawi kwa mfumo wa brachiation, yaani kwa kuning'inia chini ya matawi.
In fact, tangu Bwana Huxley alipotoa taarifa za tafiti yake, wako wanasayansi waliokataa hoja yake ya binadamu ana asili ya pamoja na kizazi cha sokwe. Wako wanasayansi waliopinga hii hoja ya Huxley. Mfano, miaka 10 tangu kilipotoka kile kitabu cha Huxley, mwanabaiolojia mmoja aliyekuwa akiitwa St. George Mivart, yeye akaja na hoja kuwa binadamu kibaiolojia wanaonyesha sifa za kufanana zaidi na nyani na pia kima jamii ya lemuri. Eti sisi tumetokana na nyani au kima jamii ya lemuri. Wakati huo huo, kuanzia mwaka 1918, Frederick Wood Jones ambaye ni mwanasayansi wa maumbile ya viumbe, yaani anatomy, yeye akadai kuwa eti kibiolojia binadamu tuna ufanano zaidi na komba. Hapo kukawa na mtafaruku mkubwa sasa. Wakawepo na wanasayansi wengine ambao kila mmoja akawa anasema lake. Huyu anasema tumetokana na sokwe, huyu anasema tumetokana na sokwe, gorila ama bonobos, huyu anasema tumetokana na kima lemuri, huyu anasema tumetokana na nyani, na yule anasema tumetokana na komba. Na wengine wakawa na hoja zao zingine. Wako hata wanaosema binadamu ana asili ya pamoja na samaki. Ukweli ni kwamba kima lemuri au komba au nyani, hawa ni wanyama waliokuwako duniani tangu miaka ya kale, ila kizazi chao kilikuwa kikiendelea na evolution yake kivyake vyake, ambayo haionyeshi kuingiliana na binadamu kabisa. Basi wakati ubishani huo mzito wa asili ya mwanadamu ukiendelea, wakawepo wanasayansi wengine pia kama William Strauss ambaye mwaka 1940 yeye akasema humans just are not particularly evolved, yaani binadamu ni binadamu tu, hawajabadilika kutokea sokwe wala mnyama yoyote yule. Huyu anaendana na yanayosemwa katika maandiko ya dini. Mabishano kati ya wanasayansi yakaendelea kwa makumi kwa makumi ya miaka. Kwa hakika mpaka miaka 1980 bado kukawa na mkanganyiko. Sayansi ilikuwa bado haina jibu la uhakika kuhusu asili ya mwanadamu. Lakini mwishoni mwa miaka 1990 wanasayansi evolutionary biologists wakakubaliana kwa pamoja kuwa sokwe, jamii ya chimpanzee na bonobos, hawa wana nasaba na asili ya pamoja na kizazi cha mwanadamu. Sasa hapo wanasayansi wote kwa pamoja wanatafuta kuthibitisha yule aliyekuwa binadamu wa kwanza kabisa kutokana na kizazi cha sokwe ndiye wanayemtafuta. Huyo wanamuita last common ancestor, bado hawajamgundua. Huyo ndiye wanamuita the missing link kwa sababu bado hawajamgundua. Lakini bado tafiti zinaendelea kutolewa na wanasayansi wanaendelea kugundua mafuvu ya aina tofauti tofauti. Mfano, mwaka 2009 mwishoni kabisa, mtafiti mmoja Tim White na mwenzake Owen Lovejoy walichapisha tafiti ambayo ilisema kuwa wana fuvu la mnyama waliyemuita Adi, ambaye huyu fuvu lake lilikuwa na miaka milioni 4.4 iliyopita. Nalo wanasema wameligundua kule Ethiopia. Kwa hivyo mpaka leo bado wanaendelea kukusanya mafuvu tu, wakiendelea kuamini mafuvu hayo yatawafikisha katika safari yao ya kugundua binadamu wa kwanza kutokana na kizazi cha sokwe.
The Story Book.
Nawakumbusha ya kwamba Mungu anasema amemuumba mwanadamu kwa mfano wake, na nawakumbusha pia maandiko ya Qur'an takatifu yanasema Mwenyezi Mungu alimuumba Adam akiwa ndiye mwanzilishi wa kizazi cha binadamu, na ndio maana tunaitwa bin Adam, yaani watoto wa Adamu. Lakini Mungu huyu huyu ndiye aliyesema ameisimamisha mbingu pasipo na nguzo. Hilo wanasayansi wamesafiri duniani kote, wamepiga picha za satellite na wameona mbingu imesimama pasipo na nguzo. Hawajataka kubisha, lakini wanamtazama mwanadamu.
Na mara nyingine yawezekana kuna watu fulani fulani wakiwatazama wanaona wamefanana moja kwa moja na sokwe kwa namna ambayo mifupa ya miili yetu ilivyo, kwa namna ambayo anatomy ama sayansi ya maumbile ya wanadamu inavyowaambia. Wanaamini ya kwamba kuna namna watapata ushahidi wa kuthibitisha mwanadamu ametokana na sokwe. Mfano, ile namna ambayo masikio ya mwanadamu huwa yanaweza kucheza yenyewe ni dalili mojawapo ya kwamba kama ambavyo masikio ya mbwa huweza kucheza na kugeuka, inaashiria ni ushahidi ulioko katika mwili wako. Kuna dalili mwanzoni ulitokana na kizazi cha wanyama ambao walikuwa na uwezo wa kugeuza masikio yao. Inawezekana mnyama huyo alikuwa ni sokwe. Na hata kwa wale wanadamu ambao katika mikono yao wakigusanisha vidole vyao hivi viwili, kidole gumba na kidole cha mwisho, na kisha huu msuli hapa ukaonekana kusimama, ni dalili ya wanyama ambao walikuwa wakiweza kufanya brachiation, kuruka juu ya tawi moja kwenda katika tawi lingine, dalili inayothibitisha inawezekana umetokana na sokwe. Lakini msuli huu hauko kwa kila mwanadamu. Kwa bahati mbaya kwangu pia upo. Inawezekana tuko ambao tunatokana na kizazi cha sokwe. Ila huu ubishani unanitia shaka, kwa maana hapa hawabishani wanasayansi wenyewe kwa wenyewe tu, ila wanabishana wanasayansi na Mungu aliyewaumba wao. Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April, Professor.
The Story Book. Profesa amevalishwa na Suti Fashion na Abdi Shores.